Baada ya kupita kipindi kirefu sana tumemwona Kajala Frida, Kajala Masanja aliyekuwa ex baby mama wa Harmonize akiingia live na kuweza kuongea mengi sana na mtoto wake Paula. Of course tunajua Kajala sasa hivi na Paula wako nyumba moja, wanaishi vizuri zaidi, na jinsi ambavyo mtoto yule Amara amepatikana ndio ambavyo upendo na ukaribu wa bibi kwa mjukuu umezidi kuongezeka. Sasa Kajala na Paula mtoto wake walikuwa live leo huko TikTok wakizungumza na kuongea na mashabiki zao vitu vingi sana. Sasa miongoni mwa mambo ambayo mashabiki walionekana kuyazungumzia ni kuhusiana na yale mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala yaliyopita. Japokuwa Kajala yeye mara nyingi amekuwa hataki kuyazungumzia na wala sio mzungumzaji sana wa mahusiano haya kati ya KA pamoja na Harmonize yaliyopita, licha ya kuwa Harmonize alikuwa na mapenzi ya kweli sana. Ilifikia kipindi mpaka alionekana kama Harmonize anavurugwa hivi na Kajala, jinsi ambavyo alivyokuwa akimzingua Harmonize, alikuwa akiomba msamaha kweli kweli, lakini Kajala alionekana kukaza kamba, alikuwa hataki kulegeza hata kidogo. Sasa shauku na mashabiki hamu yao ni kutaka kujua ni kwa nini Kajala aliweza kukata kamba kwa Harmonize, aliweza kuachana naye ikiwa alimsamehe makosa ya nyuma mazito. Kwa nini kipindi hiki alishindwa kabisa kumsamehe? Na Harmonize alikuwa tayari amesha fall kabisa kwenye love na huyu mama Kajala, mama yake na Paula. Sasa Kajala yeye alikuwa sio mtu wa kuzungumza sana, amedai kwamba mara zote kwenye mahusiano kinachofanya watu waachane ni cheating na masuala mazima ya kutokuwa waaminifu, japokuwa wao ni mastaa na kama Kajala tunajua yeye kwenye ustaa sio mgeni, ameshapitia vikwazo na viunzi vingi sana, lakini kwa upande wa Harmonize alimuona kuwa ni kijana ambaye alijitoa kwake, alikuwa akimpenda kwelikweli, alikuwa akimfanyia vitu vingi. Ilifika kipindi mpaka Harmonize aliweza kutoa kadi yake ile ya benki, kwamba Kajala alikuwa anaelewa password na kila kitu, akitaka kwenda kutoa maokoto ilikuwa ni kawaida sana kwake. Lakini mwisho wa picha tuliona kwamba Kajala ni design kama alishindwa kumvumilia sana Harmonize, akaamua ashike njia yake, maisha mengine yaendelee. Sasa haya yote ni machache katika ambayo Kajala ameyaongea kuhusiana na yeye na Harmonize kuweza kuachana. So usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari kama hizi kila siku.